Pamoja na kazi nzuri, na sisi tumefanya ziara, ukifanya katika mamlaka za maji na ukipita huko katika halmashauri kuna tofauti kubwa sana. Lazima tukubali bado tuna changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji katika halmashauri, hasa katika suala zima la usimamizi. Leo utakuja kuona mtu unafika waziri wa maji ndio unakuta changamoto ya maji, hata mtaalamu yule wa eneo lile hana taarifa ya changamoto ile ya mradi wa maji. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kubwa ni waombe wahandisi wa maji wa mikoa, si busara na wala si vizuri kumuona kiongozi wa wizara ndio aje kuona changamoto ya maji, wewe wakati upo pale pale katika mkoa. Kwa hiyo kuwe na utamaduni kwa maana ya uhandisi wa mkoa, kukawa na wahandisi wa maji wa wilaya kuelezea changamoto zao na kuweza kuwasaidia ni namna gani ambavyo tunaweza kusukuma ili gurudumu na kuweza kufikia azma ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto ya eneo la maji vijijini. Naomba sana tuangalie namna gani ya kuweza kuwapa nguvu watu wa DDCA. Naamini tukiweza kuwapa support kubwa wanaweza kufanya kazi kubwa ya uchimbaji visima ili asilimia 85 ya upatikanaji ya maji iweze kutekelezeka. Na la mwisho, ndugu zetu hawa wa chuo cha maji, tuna chuo chetu cha maji kinatoa wataalamu wazuri sana. Lazima tuangalie wizara namna gani tutakavyoweza kuwatumia. Mheshimiwa Waziri, tunaenda baadhi ya miradi mbalimbali, tumekuwa na changamoto kubwa ya wahandisi washauri. Yaani wakati mwingine wanabuni miradi ambacho mpaka wewe mwenyewe unajiuliza. Tuangalie sasa ni namna gani miradi ambayo wao wanaweza wakaithamini au kwa maana ya kudesign, ili mradi baadhi ya zile fedha baadhi ya kuwapa watu wengine tuweze kuwapa hichi chuo cha maji kiweze pia kuweza kujiendesha kiwe kama chanzo cha mapato.